Nambari yangu pia vile vile tusemezane Twitter @BahajAhmed. Lakini kwanza tunaelekea Naivasha moja kwa moja kwa Robinson Okenye. Naam, Bwana Okenye, tunafahamu kwamba Rais Uhuru Kenyatta upande huu wa Nairobi, yeye ndio ameyafungua rasmi mashindano. Hebu niambie na wewe kutoka huko Naivasha mambo yalikuwaje? Maanake madereva walipotoka hapa walielekea huko. Tupatie uhondo kutoka Naivasha, Bwana Okenye.
Naam, Big Man Badman Bahaj, natumai Nairobi mko sawa. Sisi hapa Naivasha tuna furaha kweli kweli, sababu tumekuwa tukisubiri mashindano haya ya mbio za magari ya Safari Rally ambayo yako kwenye msururu wa mbio za magari duniani WRC. Na kumbuka hii leo yalipata kuzinduliwa makala ya mwaka huu ambao ni makala ya 69 yalipata kuzinduliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta, na tukapata kuona wale madereva tajika wakionyesha mbwembwe zao katika ile stage ya kwanza ambayo ni stage ya Kasarani. Walipata kukamilisha kilomita 4.8 na tukapata Sebastian Ogier ambaye ni bingwa mtetezi wa mbio za Safari Rally na ambaye mwaka jana alishinda hiyo stage, super special stage, kumradhi, kupata kuibuka mshindi wa stage ya kwanza. Aliandikisha muda wa dakika 3 sekunde 18.8 akifuatwa na Thierry, kumradhi, akifuatwa na Thierry Neuville ambaye anatoka timu ya Hyundai, alafu Ott Tanak akamaliza katika nafasi ya tatu. Na vile vile tumekuwa na madereva wa Kenya ambao chipukizi ambao tutakuwa tukiwazungumzia, lakini kabla tuzungumzie madereva hao, ningependa niongee na mwanahabari mwenza Walter Kinjo ambaye yuko nami hapa. Kinjo, mambo vipi?
Poa sana Robinson.
Tumekuwa tukifuatilia matayarisho ya mbio za magari kutoka siku ya Jumatatu. Umeona mambo yako vipi?
Nadhani kwamba mambo yako shwari. Kumbuka mwaka jana tulikuja hapa na tulikuwa pamoja, na nadhani kwamba ukikuja kuangalia mwaka jana kulikuwa na corona, na nadhani kwamba mwaka huu mambo yamekuwa shwari kutokana na kwamba serikali imelegeza yale sheria. Na ukiangalia Robinson, madereva tumezungumza nao kuanzia mwanzo hadi sasa hivi, na wengi wanasema kwamba kikubwa zaidi ni kushiriki mashindano ya Safari Rally Kenya. Kwa sababu gani? Anasema kwamba vile viwango vya tuseme tu hapa ndani ukiangalia kuna jiwe mawe kidogo kidogo, yani mambo tofauti tofauti, na kikubwa zaidi ni kwamba mashabiki hutokea kwa wingi zaidi. Ukimwangalia kama Sebastian ambaye kwa leo hii amemaliza Naivasha nafasi ya kwanza, alikuwa amezungumza mapema kabla ya kuelekea kule Kasarani, akasema kwamba kikubwa zaidi hapa Kenya nimeregea, si kwa sababu kwamba kuna kikubwa zaidi Kenya, lakini nawapenda sana mashabiki wa Kenya, wanatokea kwa wingi kufanya kazi vizuri, kuweza kutushabikia, na nadhani kwamba ni kikubwa kitu kikubwa zaidi. Alafu vile vile mara ya kwanza unaingia kwenye National Park, pale unakimbia unaangalia wanyama. Sasa kikubwa ni kwamba unakuja kufurahia, na nilizungumza, nilimuona pia Lopa akisema kwamba amerejea Kenya baada ya miaka 20. Ndio mambo yamebadilika, lakini kikubwa ni kwamba anasema anapenda sana Kenya, yani tunavyopanga, mashabiki wanavyokuja. So nadhani kwamba ni mashindano ya aina yake na itakuwa kubwa zaidi kuanzia kesho, maanake Kasarani kule tumeshuhudia, lakini kikubwa sana kwamba bado kuna mkate hapa, wamemega tu kidogo, lakini mkate mwenyewe wapi hapa? Hapa Naivasha. So tutakuwa tunasubiri tuangalie kesho, alafu Jumamosi na Jumapili, manake madereva wanasema kwamba wewe ni vipi utaweza kutunza gari lako hadi mwisho. Si kwamba ufikirie tu utamaliza wa kwanza, lakini utatunza vipi gari hadi mwisho. Sasa si kumaliza mashindano wa kwanza, lakini kutunza gari lako. Sasa tusubiri.
Kwa ufupi tu utabiri wako, nani anashinda mashindano haya?
Bado naangalia bingwa mtetezi Sebastian.
Sebastian Ogier. Sebastian Ogier, hiyo kauli yake mwanahabari mwenza Walter Kinjo. Ningependa tuzungumze na wenyeji wa mji wa Naivasha tupate kusikia maoni yao. Mwaka huu wanatarajia yapi kutoka kwa mashindano haya? Kwa majina unaitwa nani? Nitakushikia hii. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa John Karanja.
Yes, John Karanja. Mashindano ya mwaka huu unatarajia nini?
Matarajio ya mwaka huu natarajia Sebastian ndio mshindi mtetezi, na ninatarajia afanye makuu. Na kwa sasa hivi tuko na hamu na gamu ya kutazama hii mbio, mahali zitatokea na mahali zitaishia. Na tumefurahi sana kwa sababu hii ni mara ya pili kukuwa na mashindano hii ya mbio za Safari Rally kukuja hapa Naivasha. Kwa hii wakaji wa Naivasha tumefurahia sana kwa mara ya pili kujionea huyu mwendo wa Safari Rally, na tumeshukuru sana.
Safi safi, asante sana. Kumbuka tuna dereva chipukizi ambao wanashiriki mashindano haya, Macrae Kimathi, tunaye Jeremy Wahome, tunaye Maxine Wahome na tuna Hamza Anwar. Na madereva hawa wanatumia gari aina ambao ni hybrid, na pengine tutangoja kuzungumza nao tupate kujua je, matarajio yao ni yapi. Lakini naye chipukizi moja hapa ameniambia amekuwa akifuatilia mbio za magari sana. Kwa majina unaitwa nani?
Charles Mwaniki.
Charles Mwaniki. Kwanza kabla tuendelee, unashabikia nani kwenye mashindano haya?
Karan Patel.
Karan Patel. Kumbuka Karan Patel kufikia sasa anaongoza mashindano ya kitaifa KNRC. Yeye ndio ambaye anaongoza. Mbona unamshabikia Karan Patel?
Juu nimeona mbio zake sana sana. Na nimeona akiwa bingwa.
Aha, umeona akiwa bingwa. Nikuulize, tuna wale dereva ambao ni wadogo wachanga kwenye mashindano haya. Tunaye Macrae Kimathi, tunaye Jeremy Wahome, Maxine Wahome, Hamza Anwar. Umeona mbio zao zimekuwaje?
Ya Jeremy Wahome nimeona imekuwa mzuri.
Amekuwa mzuri Jeremy Wahome, mwaka jana alimaliza katika nafasi ya 16. Na je, ama dereva ambao wametoka nje, unaona nani ambaye anaweza shinda mashindano mwaka huu?
Mi naona Sébastien Ogier.
Sébastien Ogier, bingwa mtetezi. Auoni kama jamaa kama vile Thierry Neuville ama Ott Tanak watashinda?
Wakiwa na Carl Tundo tu hao mi ndo naona.
Carl Tundo amesema Carl Tundo ama Sébastien Ogier. Carl Tundo kumbuka ni mwenyeji wa Naivasha, kwa hivyo huenda akashinda. Na kumbuka Bahaj, Carl Tundo alikuwa ameshirikishwa katika kitengo cha Kenya National Rally Championship katika mashindano haya, lakini akapata kupandishwa daraja hadi kwenye Safari Rally. Kwa hivyo tutakuwa tukisubiri tuone mambo yatakuwa vipi. Madereva wa Kenya ambao watu wengi watakuwa wakingoja kuona jinsi ambavyo watafanya imekuwa ni Macrae Kimathi, Jeremy Wahome, tunaye Maxine Wahome, tunaye pia Hamza Anwar. Kando na hao tunaye Evans Kavisi, tunaye Nikhil Sachania, pia tuna Carl Tundo ambao wanashiriki mashindano haya. Tutakuwa tukisubiri kuona je, watafanya vipi. Kumbuka hapo kesho itakuwa ni stage ya pili, stage ya kwanza imekamilika leo, lakini kwa ujumla madereva hao wanatarajiwa kukamilisha kilomita 1223 na zile kilomita za stage zitakuwa ni kilomita 363. Bahaj, sijui pengine wewe unaona nani atashinda mashindano haya?
Kwa hakika Badman Bwana Okenye, ninavyotaka sana kutoka moyoni mwangu ni kwamba Mkenya na matumaini kwamba Mkenya Patel atafanya vizuri zaidi hata kina Tundo, lakini nimesikitishwa sana kukosekana kwa kina Onkarai na wale kaka zake baada ya ile ajali ya mwaka jana. Lakini upande ule mwingine naona hawa madereva waliokuja kimataifa haswa kutumia kwa yale magari ya kisasa aina Rally 1 Hybrid, watatutatiza sana. Sidhani kama gari zetu zina uwezo wa kupambana nao, lakini hata hivyo wanasema mcheza kwao hutuzwa, hatuwezi jua barabara zetu vile mambo yalivyokuwa. Asante sana Robinson Okenye kutoka huko Naivasha ametupatia jinsi mambo yalivyo shamra shamra. Na leo nakujia kutoka eneo la Ole Sereni hapa jijini Nairobi, Zilizala Viwanjani, taarifa za michezo pamoja na